Nakufa. Jamani, unaenda wapi? Jamani, hapana. Naomba mnisamehe. Sawa wadogo zangu, na matatizo mwenzenu, na matatizo jamani, nimepotea. Naomba mnisaidie jamani, mnionyeshe njia ya kurudi nyumbani. Ngoja nivue na hapo kwanza, mnisaidie jamani, mnisaidie watoto wazuri.
Tumekwambia.
Jamani, mnisamehe katoto.
Tumekwambia kakataa. Sasa utafanyaje?
Jamani, mnisamehe jamani, naomba msaada jamani, nielekeze njia. Sawa watoto wazuri.
Kaa chini tukusaidie.
Nataka kunisaidia. Asante sana. Nashukuru. Asante watoto wazuri. Nataka kunisaidia.
Au tumule nyama?
Ha? Nyama?
Msamehe.
Nisamehe. Nisamehe jamani.
Tusamehe. Pita njia wewe.
Asante.
Samehe 7 mara 70. Anza kutubu leo ukisikia redioni, na kama utatubia kwa Mungu utapokelewa, wala kuna kafara kwa jambo kisha tokea.
Wamejichanganya. Acha aende, tumemsamehe. Acha kuliko ametoka.
Nadhani bora ya kinga kuliko kujitibia. Albino anakufa kuna walichokosea, acheni kuwaua ndugu wasionatia.
Ah, sawa.
Macho yangu ni mekundu, yamekuwa mtihani. Mama yangu kafariki, nitafikaje msibani? Kwetu Shinyanga kuna hii kanuni, mwenye macho mekundu ni mchawi hasirani. Kwetu Shinyanga kuna hii kanuni, mwenye macho mekundu ni mchawi hasirani.
Ndugu yangu sikia, hii ndiyo dunia. Mama ameshafariki, msibani hudhuria. Hata usipokwenda mauti utakufikia. Hakuna anayefanana na mama alokuzaa. Rehma itakuwepo, wataweza kukuua. Serikali iko macho swala hili kukemea. Utu sasa hakuna, imani imepotea. Kuwa nkisikiliza kwenye vyombo vya habari, ndani ya hii dunia kuna nchi ziko shwari. Tanzania sawia, amani imekithiri. Sasa wapi twatoa unyama huu kafiri? Ningekuwa rais watu wangetupa mbali, au ungewakusanya waishi kwenye mapori, wakutane na chui mbogo mwenye hatari, ili waweze ishi maisha yao kikatili.
Sasa hapa nitamuuliza nani njia ya kwenda mjini? Sasa ngoja nisogee mbele na labda naweza nikakutana na mtu wa kuuliza.
Maana imenichosha hukumu hii batili, shetani anashika namba, unyama sasa hadharani, wengine wanachoma nyumba, vikongo wafie ndani.
Sure, karibu. Karibu sana, naona leo umeamua kuja kunitembelea.
Mimi nimeona tu leo nikutembelee, maana nimepita huko, nimeona marafiki zangu wote hawapo, nikaona tu nije nikutembelee wewe. Yaani mimi nimekuja hapo unishauri. Wewe ni kama kakaangu, maana nimekuzoea sana, wewe rafiki yake na kakaangu.
Kitu gani ambacho nataka nikushauri?
Juzi kuna sehemu nilikuwa napita, nikakutana na mkaka mmoja hivi, tena hata wewe kama vile unamjua. Nilikutana naye huko, akaniambia sijui anataka kunioa, sijui ananipenda, sijui nini. Sasa nataka unishauri kakaangu, nifanyeje mimi?
Ina maana umesema kwamba umekutana na kijana, ina maana huyu kijana ana malengo gani kwako? Anataka kukuoa ama ana malengo gani?
Mimi mwenyewe hata sijui ana malengo gani. Maana nimekutana naye tu siku moja.
Wewe niweke wazi, usinifiche kitu chochote. Wewe unaposema kwamba hujui kwamba ana malengo gani, ina maana wewe na yeye hamkuzungumza kiundani zaidi.
Ah, hatukuzungumza sana. Ila mimi sijamuelewa elewa. Sasa mimi nimekuja hapa unishauri kama kaka yangu, maana kaka yangu hayupo sasa, nitashauriwa na nani? Rafiki zangu wenyewe hata siwaelewi.
Mimi naona kwa swala hili unaona hujakosea kitu. Kwa kuwa umekuja hapa nikushauri, Kwa hiyo huyu anataka kuwa moja kwa moja au ndo wale vijana wa mtaani wanataka kucheza?
Yaani hata simuelewi. Maana nilikutana naye siku moja tu akaniomba namba zangu, hata siku sasa hapo sikushauri. Ili na naye siku nyingine niwe na msimamo kwamba nifanye nini.
Mimi ninavyoona, maana vijana wa sasa hivi hawatabiriki. Naweza kusema kwamba huenda amekuja kukuchumbia kwamba anataka akuchezee, alafu mwisho wa siku akutelekeze. Sasa mimi ninavyoona, kwanza huyo kijana ukamchunguze. Yaani huo swala la kufanya usikurupuke. Nenda kwanza ukamchunguze uone ana mpango gani kwako zaidi, alafu ndo utakuja tena siku nyingine. Yaani wewe usikurupuke, usifanye maamuzi haraka. Nadhani utakuwa umenielewa.
Haya kaka, nimekuelewa. Ila huwa unakuja kunitembelea nyumbani sasa hivi niko mpweke.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa, nitakuwa nakuja kutembelea na zingatia sana swala nililokuambia. Usije ukalipuuzia.
Sitakuangusha kaka.
Haya.
Haya kaka, ngoja mimi nirudi nyumbani alafu nikaangalie na ndugu mengine.
Okay, kwa na mimi ndio nilikuwa nataka kutoka hapo sasa hivi. Nadhani tutaonana.
Haya.
Dada, bahati nzuri dada yangu nimekutana hapa hapa. Wewe dada. Siku moja nakumbuka siku moja kwa nanyang'anya soda yako chupa hiyo hiyo kule. Na nyongo yangu.
Mimi ndo niwatuma mnyang'anye hii chupa.
Wewe unasema hivi, hii chupa hamna kitu. Siku moja kwa nanyang'anya na rafiki yangu Duzuru tukimbia hamna chooni. Wewe unasema hivi hamna. Sababu gani?
Kwa hiyo nyie mkutana mtu ana chupa yake mkononi, hamjui kuna nini, mnafika tu mnamnyang'anya.
Dada anasema hivi, hamna kitu ni kunyang'anya chupa. Naona sisi tuzuru sana. Mimi hapa nazuru mkono, siku moja nakutana na chupa tu. Nazuru mkono na rafiki yangu mwingine dada na yeye hivyo hivyo. Narusha huko vijijini, rafiki yangu mwingine haonekani. Wewe unasema hivi hamna kitu. Sasa hiyo wewe unasema hamna kitu nini sasa?
Wewe ni siku nyingine mnikutane, afu mnyang'anye kitu chochote ambacho nitakuwa nacho, nitawapiga kombora wa mto sahau nyie watu. Na tabia zenu wenyewe wanadamu mkoje? Na tabia mbaya, tabia chafu, tumekutana amelewa zake, mnamnyang'anya. Hapo na bado mtakoma.
Kweli uko unaongea kwa kweli.
We, nikakupiga hii chupa.
Huyu chini. Huyu
Uko wapi? Nyarubani umeenda saa ngapi wewe mpuuzi? Wewe si unakuacha kama mkubwa. Mtafute kakaako basi mrudi Nyarubani mkafanye kazi. Apokee ameenda wapi wakati mlikuwa mnafanya kazi wote bwana? Simenti imeshaileta. Wewe ameteremkia wapi? Okay. Poa, fanyeni kazi basi. Wewe andaa mazingira atakuja mnafanya kazi bwana. Anakuja mnaandaa mnafanya kazi leo leo ishe.